A very good afternoon to you. Let's now shift our attention to what is happening in sports. My name is Robinson Okenya. I want us to begin with some footballing action before we get into Women's Premier League. Remember, rather Women's World Cup taking place in New Zealand and Australia. We begin here locally. It's all about women's football. And Kibera Girls Soccer Academy have secured promotion to the FKF Women's Premier League with an unassailable 4-point lead in the Women's Division 1 League Zone A. Now, the team, which partnered with CFK Africa this season, is calling on more sponsors to aid them through this season. Jeff Mogire with more details.
After a brief stint away following their relegation in the 2020-2021 season, Kibera Girls Soccer Academy began a journey to return to the Kenya Women's Premier League. The 2021-2022 season under the caretaker committee, they sealed their promotion back to the Premier League, but their joy was short-lived after the result of that league were nullified following FIFA lifting Kenya's suspension to world football.
Last season we won, but it was nullified. And the team was so demoralized, but we had to talk to them and encourage them, and we're back. And actually we've won with more than 10 points right now.
Despite the disappointment, Kibera Girls Soccer Academy have made a return to the Women's Top Tier League. Kibera Girls Soccer Academy beat Uweza 3-1 in a power season finish.
One of the greatest things that happened this season was the synergy that we received from other organizations within Kibera, the recognition, especially from CFK Africa. They gave us the support and the energy and the synergy also to push us to the next level.
The 2022-2023 season proved to be a turning point for the team, as they not only finished third in the FKF Women's Cup, but also emerged champions of the Women's Division 1 Zone A League.
Kwa msimu yetu kitu imefanya imezaa mazao kwa sababu tunaitwa team. So tumekuwa na teamwork from the word go. Kuanzia pre-season, hizo magame tumekuwa tukicheza, tumekuwa tunainuana si wenyewe. Saa zingine unapata mwenzako ako chini, tunaongeleshana tu sisi kama wadada tu si wenyewe. Hii ni familia yani. Ndio imetusaidia kwa sana tukafika penye tumefika saa hii.
Safari imekuwa mzuri kwa sababu tumeibuka winners and haijakuwa rahisi, kumekuwa na ups and downs, but as a team tumefanya liwezavyo tukafika mahali tumefika na tunashukuru God.
The team made a triumphant entry into Kibera, a place they call home and where they enjoy full support. They were later treated into an after party organized by CFK Africa. The partnership between Kibera Girls Soccer Academy and CFK Africa has been significant in their success.
CFK Africa is so proud of the Kibera Girls Soccer team for their achievement so far. They have ascended to the Kenya Premier League, and this support is echoed all across Kibera. We are so proud of them for the engagement we've had also as an organization with them. We've worked towards promoting girls' access to sexual reproductive health information as well as mentorship. Their ascension to the Premier League represents hope, not just for playing soccer professionally, but it represents hope for other girls who also aspire to reach those heights. As a community, we are very much happy for the success they've had so far.
The team hopes CFK Africa will adapt them and continue with the unwavering support they have provided before.
CFK imekuwa kwa msaada kubwa sana kwa sababu wao wenyewe ndio walianzisha hii timu ya wanawake hii ya Kibera. So si tungependa kushikana nao kwa sana, watupandishe penye tumefika, waendelee kutupandisha juu zaidi, as in tushikane mkono nao pamoja, wasituachanishe hapo penye tumefika.
Mimi ningependa sana ma media station kama wewe KTN mkuwe vizuri, angalau muadapt timu moja ama mbili, muweze kuwasaidia kupata finance, kupeleka pia wasichana wapate exposure. Kama sasa hivi tumemaliza ligi, tunaanza kwanza Premier League, hatujui tunaanzia wapi, hatuna wadhamini, hatuna nini. Wasichana wamecheza game kama 23 matches, hakuna allowance tumewapatia. Kila siku tunawaambia mambo itakuwa mzuri, hatujui itakuwa mzuri lini. Kuna kila mwaka wakizidi kucheza wanazidi kuwa wazee. Sasa si ni jukumu letu tu pia ni nyinyi media, at least msaidie kutafuta mawadhamini wakuja kusaidia kwa matimu. Hata kama saidia federation wakuja waadapt kila timu angalau. Wakuja kufanya CSR, wafanya CSR kwa matimu angalau wanapata timu zinapata kitu.
Inakuwa vizuri sana.
We know it takes a lot to be the best. The time they have to take in terms of training and all the investment they make takes away from their other earnings. So I would call upon the community, one, to show up for the matches. We need to start from the very basic. We need to ensure that the matches are well attended just so that we can improve even the gate collection. Secondly, I would call upon the corporate bodies to come in and show their support for the girls and the women's sports also in general, so that we're able to promote and uplift talent.
Women football in Kenya has always lacked support and a clear guideline on how it's supposed to be run. For these players, they can only hope for a sponsor to come on board.
FKF tunaomba tuache maneno mingi, yani tumechoka na kusikiza sana. Tunataka vitendo, tunataka vitendo kwa sana, kwa sababu mpira wa wasichana haijaanza sahi, ni ya kitambo, na mkisaidia wenye wako saizi, wenye wanakuja watakuwa na ile confidence na morale ya kufika pali wengine wako. Plus pia.
Ndio, hata kama unapenda hii mpira unataka kitu inakumotivate kiasi. Sisi ni wasichana, tuna mahitaji, tuna kila kitu. So tukipata sponsorship angalau ukikuja ucheze unarudi nyumbani ukiwa na kitu kwa mfuko, inakupea motisha tena, una fight more and more. Lakini hiyo sponsorship tukikosa kidogo hivi, leo utakuja, kesho kidogo unaenda kutafuta huku kwa kazi, kwa sababu lazima ulipe bills.
It is now official that Kibera Girls Soccer Academy have sealed a return to the top flight with an unassailable 4-point lead. Winners in zones A and B will participate in a playoff match to determine the overall champion of FKF Women's Division 1.